Dhumuni la mpira huu wa michezo, kwanza kujiimarisha kiafya sisi wenyewe kama viongozi wa dini. Michezo iko mingi ikiwemo kucheza mpira wa miguu. Tunaimarisha afya zetu hasa kipindi hichi cha maradhi mengi. Lakini lengo letu hasa ni kufikisha ujumbe kwa Watanzania. Kamati ya Amani ni viongozi wa dini mbalimbali ambao wanaunda na ni kamati ambazo ziko nchi nzima. Lengo letu katika mpira huu ni kufikisha ujumbe juu ya COVID, juu ya chanjo ya COVID-19. Kwamba mama amechanja na sisi tukachanje. Tunaisaidia serikali yetu, tunamsaidia Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania waondoe wasiwasi, wasiwe na woga, waiamini serikali yao, wamuamini Mheshimiwa Rais, wawaamini wataalamu wetu wa Wizara ya Afya, kwamba hakuna serikali ambayo ingependa ipoteze raia wake, kwa sababu raia ndio serikali na raia ndio nchi, ndio anajenga nchi. Kwa hiyo hakuna serikali ambayo inapenda kuangamiza watu wake. Kwa hiyo lengo letu kuwahamasisha Watanzania, chanjo hii ni ya bure na imethibitishwa, Mheshimiwa Rais amechanja, viongozi wengine mbalimbali wamechanja, na sisi tunafikisha ujumbe kwa Watanzania kama viongozi wenu wa dini kwamba tukachanje, na sisi tumefanya hivyo na hakuna madhara yoyote yale. Huu ndio ujumbe ambao tunaupeleka kwa serikali, tunaupeleka kwa wananchi, na sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu wa kuisaidia serikali yetu. Ni lazima tuisaidie serikali, na serikali pia inatutegemea kwenye mambo mengi. Kwa hiyo tuwaondoe wasiwasi wa Tanzania, mama amechanja na sisi tukachanje.